Cha afya hadi kufikia hapa tulipofika. Pongezi na shukrani za pekee ziwaendee Milele Foundation kwa kazi kubwa ya kuendelea kutusaidia pamoja na nguvu za wote waliochangiwa, kipekee akiwemo Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili. Hatua ya kukifanyia matengenezo makubwa kituo hiki cha afya cha Bumbwini Makoba ni miongoni mwa utekelezaji wa malengo ya serikali katika kuimarisha huduma za afya ya msingi. Lengo ni kuwezesha huduma za uzazi salama, matibabu ya meno na kinywa, uchunguzi wa ultrasound na huduma za maabara ziweze kupatikana kwa ufanisi katika vituo vya aina hii nchi nzima. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, malengo ya serikali katika sekta ya afya ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar wanapata huduma bora za afya. Moja katika hatua ya msingi tunazozifanya za kufikia malengo hayo ni kuimarisha miundombinu kwa kujenga hospitali za wilaya kwa kila wilaya, hospitali za mkoa kwa kila mkoa na hospitali ya rufaa ya Binguni ambayo itakuwa hospitali kubwa zaidi itakayotoa huduma za kibobezi hapa Zanzibar. Kama mnavyofahamu, katika wilaya hii ya Kaskazini B, hospitali ya wilaya imejengwa pale Pangatupu. Hospitali hiyo tayari imeshakamilika na hatua inayoendelea sasa ni uwekaji na ufungaji wa vitendea kazi na vifaa tiba muhimu. Hospitali hiyo itakuwa na taasisi zitakazokuwa zinatoa huduma za kibingwa kwa wananchi, hasa wakazi wa wilaya hii, maeneo ya jirani, pamoja na wageni wanaofika kwa shughuli mbalimbali kama za utalii na nyinginezo. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, katika lengo la kuimarisha miundombinu ya huduma za afya ya msingi ya ngazi za wilaya, serikali kupitia mkopo kutoka Benki ya Dunia wa dola za Kimarekani milioni 25 tumedhamiria kuendelea kuboresha miundombinu kwa vituo vya afya ngazi ya msingi. Kupitia fedha hizi tutaendelea na kazi ya ujenzi wa majengo mapya na kufanya ukarabati mkubwa kwa baadhi ya vituo vya afya. Aidha, tuna azma ya kujenga nyumba za wafanyakazi kwa baadhi ya hospitali za wilaya Unguja na Pemba ili kupunguza tatizo la makazi kwa watumishi wa sekta ya afya na kuwafanya watumishi kubaki katika vituo vyao vya kazi ili waweze kutoa huduma muda mwingi zikiwemo kesi za dharura. Hatua hii vile vile itaboresha zaidi mfumo wa rufaa na kupunguza kwa kiasi kikubwa kasi ya wagonjwa kwenda hospitali ya Mnazi Mmoja. Hali hiyo husababisha mrundikano mkubwa wa wagonjwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja, hata kwa zile huduma ambazo zingeweza kupatikana katika hospitali za ngazi za chini na vituo vya afya kama hichi. Hospitali ya Mnazi Mmoja nayo itafanyiwa matengenezo makubwa kuanzia mwezi Januari mwaka ujao kupitia mkopo wa Benki ya Jumuiya ya Nchi za Kiarabu BADEA ili iweze kukidhi hadhi yake ya kuwa hospitali ya rufaa. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, jitihada zinaendelea kufanywa ili kuhakikisha huduma za afya zinazotolewa katika hospitali na vituo vya afya vya serikali zinaimarika na kuwa katika hali ya ubora. Ili kufikia lengo hilo, serikali inaendelea kuimarisha miundombinu, upatikanaji wa dawa muhimu, vifaa tiba na rasilimali watu, ikiwemo madaktari, wauguzi, wafamasia na wataalamu wengine muhimu wanaohitajika katika sekta ya afya. Pamoja na jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na serikali, tunatambua kuwa bado tunakabiliwa na changamoto kadhaa katika sekta ya afya. Baadhi ya changamoto hizo ni uhaba wa wafanyakazi mabingwa na wabobezi katika kada mbalimbali za afya, hali ambayo inasababisha serikali kutumia fedha nyingi kwa matibabu ya wananchi nje ya nchi. Katika kukabiliana na hali hiyo, pamoja na hatua nyingine, serikali imeamua kushirikiana na sekta binafsi moja kwa moja kwa kuwapa baadhi ya huduma watoe wao katika hospitali za serikali. Huduma hizo zitahusisha uchunguzi wa maradhi na tiba. Malengo ya msingi ya hatua hii ni kuongeza ufanisi katika upatikanaji wa huduma za afya kwa dhamira ile ile ya kuwapa wananchi huduma bora za afya bila ya malipo. Nimeamua kulieleza hili kwa vile kuna baadhi ya watu kwa makusudi wameanza kulipotosha jambo hili. Utaratibu huu umeanza kutumika kwa mafanikio katika hospitali ya Mnazi Mmoja na utaendelezwa katika hospitali zote za wilaya pamoja na hospitali ya mkoa ya Lumumba Katika mkoa wa Mjini Magharibi. Nafahamu kuwa siku zote mabadiliko hayaachi kuleta hofu. Nawaomba wananchi muwe na amani, na katika muda mchache kila mmoja atabaini faida ya hatua hii iliyochukuliwa na serikali. Bado serikali itaendelea kugharimia matibabu ya afya, wananchi hawatolipa, lakini tutatoa matibabu na huduma bora zaidi katika maeneo yote. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nitoe wito kwa uongozi wa Wizara ya Afya kuimarisha usimamizi na kuhakikisha kuwa kituo hiki kinatunzwa na kufanyiwa ukarabati mara kwa mara ili haiba yake iendelee kutoa imani kwa wananchi kuja kupata huduma bora za afya hapa. Haitokuwa jambo jema kuona kuwa jitihada hizi zilizoungwa mkono kwa karibu na viongozi wa jimbo hususan mbunge zinapotea ndani ya muda mchache kwa miundombinu hii kukosa matunzo yanayostahiki. Ninawaagiza watumishi wote watakaoletwa kuja kufanya kazi hapa wajitahidi kuitunza miundombinu yote iliyomo, kuwa na moyo wa kujitolea na huruma kwa wagonjwa. Kuwa na majengo mazuri na vifaa tiba bora ni sehemu moja, na kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya kazi ni jambo la pili. Hivyo ni muhimu mambo yote haya yakaenda sambamba. Lugha zetu tunapowahudumia wananchi lazima ziwe nzuri na iwe ni sehemu ya matibabu yao. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, napenda kumalizia hotuba yangu kwa kutoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili na kwa watu wote walioshiriki kufanikisha kazi hii. Niwapongeze wahandisi wa Wizara ya Afya, madaktari, daktari dhamana wa wilaya ya Kaskazini B pamoja na timu yake, wafanyakazi wote wa kituo hiki, mshauri elekezi, mafundi wote na wale waliochangia kukamilisha mradi huu wa ukarabati mkubwa wa kituo cha afya Bumbwini. Kipekee kwa mara nyingine tena niwashukuru sana Milele Foundation, wanatusaidia sana katika sekta nyingi sana. Kwa kweli mnastahili pongezi, asanteni sana. Natoa shukrani za pekee kwenu ndugu wananchi kwa kujitokeza kwa wingi katika sherehe hizi za ufunguzi wa kituo hichi cha afya. Wito wangu kwenu, tuendelee kushirikiana katika hatua nyingine za maendeleo ambazo serikali imedhamiria kuzitekeleza hasa katika maeneo haya ya Bumbwini na Mangapwani. Natoa shukrani pia kwa shekhe wetu aliyetuombea dua na vijana wetu waliotusomea utenzi. Kadhalika naipongeza na kuishukuru kamati ya maandalizi na kwa matayarisho mazuri na kufanikisha shughuli hii. Nawashukuru wasanii wote waliokuja kututumbuiza hapa. Asanteni sana, mmeifanya shughuli yetu imefana sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano, atuwezeshe kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa mafanikio. Mwisho, na kutakieni nyote kila la kheri na mrudi nyumbani kwa salama. Baada ya maelezo haya, sasa napenda kutamka kwamba kituo cha afya Bumbwini Makoba kimefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.